Kwa umma ambayo inahusu wao ama ndoa yao pamoja na kocha Sead Ramovic kuweza kuvunjika, lakini pia wakaingia kwenye ndoa nyingine na kocha mpya ambaye walimweka wazi. Lakini taarifa kwa umma ilikuwa inasema kama ifuatavyo: uongozi wa klabu ya Young Africans umefikia makubaliano ya pande mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Katika hatua nyingine, klabu ya Young Africans inamtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria pamoja na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao, pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu 2015 2016 akiwa na USM Alger. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans. Hii ilikuwa ni jana, lakini Singida Black Stars nikukumbushe huyu ni mchezaji ambaye ni kocha wa Singida Black Stars ambaye tayari alikuwa amekwisha kutambulishwa na alikuwa ameshaanza kupanga kikosi chake, ila ilikuwa bado kuonekana katika michezo ya kiushindani. Lakini Singida wamekuja na taarifa kwa umma pia ambao wamesema kwamba tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kocha wetu Hamdi Miloud kutambulishwa na klabu ya Yanga bila kufuata utaratibu. Uongozi wa klabu unalifuatilia jambo hili. Tunaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wawe watulivu wakati uongozi ukifanyia kazi jambo hili. Idara ya habari na mawasiliano Singida Black Stars, Januari wameweka hivyo ambao ni Februari 5, 2025. Mambo ndo yako hivyo kwa upande wa Singida Black Stars, lakini pia kwa upande wa Young Africans, nini hasa kinaendelea kati yao ni swala la muda kusubiri nini hasa kitaenda kutokea.